Let them come and let them go like a bylaw. I can't lie, sometimes I feel alone, yeah. Just take your time, I'll be here, patient by the door. 'Cause when I see you, I remember all I'm waiting for. I'll be collecting all my affections till the day I'm with you, see. Or I'll be saving my sweet attention till the day I'm with you. How do I make you mine? Every right time my insecurities get the best of me, no. How do I make you mine? I promise I'll try to find my way to your heart.
What's good SNS family, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Leo nimetembelewa na TofaJax ambaye amekuja hapa studio kwa ajili ya kutambulisha wimbo wake mpya ambao unaitwa Mine. And for hii ni kwa mara ya kwanza by the way anafika hapa SNS HQ. Inakuaje brother?
Ah, poa kabisa.
Uko fresh eh?
Ah, niko fresh kabisa.
Yeah, vibe naona kama lote smile na nini kwa sababu umekuwa ni mtu wa hivyo. Muda wote anatabasamu. Tofa bwana anaga noma, muda wote ukimkuta yeye ni tabasamu tu. Hana mambo mengi. Uko fresh kabisa.
Ndo inavyotakiwa hivyo, si unajua.
Yeah.
Ya, niko poa kabisa, nimefurahi kweli kwa hapa. Alafu ndo hii ndo interview yangu ya kwanza toka niachie nyimbo, kwa hiyo na furaha kaa zote yani.
Oh yeah?
Yeah.
Okay, basi tumeandika historia hapa leo kufanya interview hii wakati umeachia wimbo wako wa Mine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kabla hujazungumza Mine, umekuwa unaonekana ni mtu ambaye unaji design sana ama ni stylish naweza kusema kwa namna moja ama nyingine. Hii kazi unaifanya ama tu ni wewe ambavyo unamwaga kujiweka kwa hivyo? Kwa sababu nikiangalia hata picha zako the way ambavyo unavaa, umekuwa unavaa vaa sana ki stylish zaidi yani.
Well, sina stylist, ni mimi tu mwenyewe ndo mapenzi yangu, ndo vitu ambavyo naviwazaga akilini. Kwa hiyo nakuwaga tayari nina idea jinsi ninavyotaka kuvaa, na huwa sipendi kuvaa kama kila mtu.
Yeah.
Kwa hiyo napenda ku stand out.
Okay. Kwa hiyo uoga unajidesign mwenyewe.
Yeah, yeah, mwenyewe tu, yeah.
Hauna designer?
Sina. Ila kwenye hii video yangu ya Mine nimekuwa styled na mtu anaitwa Robinai kutoka huko Nairobi.
Okay.
Yeah, niposhutia.
Alright. Safi. Kuna wasanii wengine ambao wameweka dread za kununua. Sijajua za kwako ni original hizo ambazo zipo kichwani.
Yeah, hizi ni original, hizi zote zangu.
Zina umri gani?
Mwezi wa 6 zinatimiza miaka 4.
Miaka 4.
Yeah, mwezi wa 6.
Sio mchezo hiyo.
Yeah, yeah.
Matunzo ikoje? Kwa sababu nasikia kwamba mtu ukiwa na dread na nini kidogo kuna gharama.
Yeah, ni kweli, asema gharama tu ni pale mwanzoni unavyoanza, lakini baadaye zikishafika level fulani unachokifanya tu ni kuzirepair tu labda mara moja kwa mwezi, unajua basi hiyo tu, na kuhakikisha tu ni safi basi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana Tofa yupo kwenye muziki kwa muda mrefu sana. Inawezekana pengine labda ukupata nafasi ya kumsikia, lakini ni miongoni mwa watu ambao wana talents kubwa sana ama vipaji vikubwa sana. Ana miaka mingi sana anafanya muziki na pengine labda project zake hazikuwahi kufika mbali hivyo. Labda Tofa niambie, kwa sababu sio wewe ambaye pengine ulikuwa behind una struggle na nini unafanya muziki kimya kimya. Kuna wengine wengi sana, lakini wewe at least umeshapata nafasi ya kusikika na leo tunafanya interview hapa.
Yeah. Yeah.
Unafikiri labda miaka yote hii umefanya kazi kwa muda mrefu za muziki na nini, kwa namna moja ama nyingine unahisi pengine ulikuwa unachelewa, kuna sehemu ulitakiwa kufika ila tu muda kama umekuchelewesha hivi?
Yeah. Yani miaka, let's say miaka 3 iliyopita, kama ungeniuliza hilo swali ningekwambia kwamba labda nahisi nimechelewa, lakini struggle zote nilizopitia katika miaka hiyo yote niliyopitia kujaribu kufanya mziki na kujitangaza jina langu, nimepitia vitu vingi sana ambavyo ndio vimenijenga na vimenifanya niwe msanii mzuri ambao ndo niko leo hii, kwa sababu hata level ya uandishi wangu wa saizi niliofikia na quality ya nyimbo ambayo naweza nikarekodi.
Yeah. Okay.
So kwa level ambayo nimefikia leo hii ya uandishi wangu, Quality ya nyimbo ambayo naweza nikarekodi, network yangu na kila kitu, yani yote nimeweza kuachieve kupitia miaka yote hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo huenda labda kama ningeweza kufanikiwa miaka 3 iliyopita, sawa, ningejitengenezea jina, lakini maybe nisingekuwa a strong artist kama nilivyokuwa leo hii.
Yeah.
Umeona, kwa yeah, imenifundisha mengi, experience, ujuzi umeongezeka.
Kwa kiufupi ni kama miaka imekuwa inakufundisha mengi. Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa yani, na mimi naona kwamba huu ndo muda mzuri sasa wa mimi wa kuweza kujitambulisha kwa kila mtu duniani.
Okay, nikikusikia nasikia style fulani za kina Sam Smith. Kwa mbali kuna sauti fulani hivi laini sana ambazo zinasikika. Na ndio sauti ambayo Tofa na utakuja kumsikia baadaye mwishoni mwa interview. Ni nani alikuwa anakuinspire kwenye muziki wako?
Inspiration ya muziki wangu inatokana na sehemu nyingi, lakini tukiongelea tu wasanii ambao wameniinspire, nilipokuwa mtoto wakati nakuwa nilikuwa inspired sana na wasanii wa Kitanzania actually, wakina Mumin Juma, wakina Dully Sykes, especially Dully Sykes na Mumin Juma na Ali Choki, hao watatu, kwa sababu nilikuwa nawasikia sana nyumbani.
Yeah.
So hao ndo walikuwa wamenipa love ya music. Lakini baadaye sasa ninavyozidi kuwa mkubwa na hata kipindi ambacho niliamua mwenyewe miaka kabla ya kuamua kuacha chuo na kuanza muziki, nilikuwa nampenda sana Ed Sheeran na Amy Winehouse, hao wasanii wawili.
Okay.
So walikuwa wao ndo wameni inspire mambo technical issues like kama uandishi,
Yeah.
standards za production na vitu kama hivyo, wanavyo perform, their story and everything all round wameni inspire katika na kunipa ile hamu ya kutamani kuwa mwanamuziki na mimi siku moja.
Okay. Okay. Aina ya muziki unaoifanya pengine kwa namna moja ama nyingine unafikiri kwa Watanzania ni bado sana kuielewa?
Hapana, sidhani.
Okay.
Kwa sababu bibi toka nilivyokuwa mdogo nilikuwa namsikia sana Celine Dion, Mariah Carey, Westlife, Carey, hao wasanii tulivyokuwa wadogo, na hizo nyimbo zilikuwa zinachezwa na local stations.
Yeah. Yeah.
So nahisi ni wazungu sijui wanasema they need to be room for everybody.
Yeah.
Sasa sijui Waswahili kama tuna hiyo methali, lakini ni just because mimi ni Mtanzania na nyimbo naofanya labda ina vibe ya kizungu sana, labda niseme, haimaanishi basi kwamba Watanzania wataelewa.
Yeah.
Ni ile tu wenyewe wameamua kutokuelewa, lakini wakiamua kuelewa wanaelewa.
Okay.
Mbona muziki mzuri, wewe mwenyewe si umeupenda na wewe ni Mtanzania.
Of course, yes. Bonge moja la ngoma Mine. I say, to be honest, natamani uende ukasikilize kile ambacho amekifanya na uelewe pengine uwezo wake ambao nimekuwa nauzungumzia since tumeanza interview.
Yeah.
Unafanya mziki mzuri sana Tofa, na nimekuambia hilo kabla tujaanza interview na baada ya kuanza interview nimelizungumza hilo. Una management ama unajisimamia mwenyewe?
Miaka yote hiyo nilikuwa tunajisimamia mwenyewe, lakini kwa hii nyimbo yangu ambayo nimetoa mpya Mine, na nimekuwa nikirekodi EP ambayo iko tayari inatoka mwezi huu.
Yeah.
Hiyo ndio imekuwa executive produced na mtu anaitwa Brian Smalls, ambao huyo ndo atakuja kuwa manager wangu.
Okay.
Currently tumekuwa tuki have a manager and artist relationship, lakini soon itakuwa we'll make it official.
Yeah.
Yeah.
Na nafahamu vile vile ulishawahi kupata mchongo wa SONY, ilikuwaje ikashindikana?
Mwaka 2017 niliendaga London kuincrease tu network yangu, kutafuta watu ambao wanaweza wakanifikisha katika malengo yangu ya vitu kama hivyo.
Yeah.
So nikakutana na management house ambao walipenda kazi zangu, wakanitambulisha kwa Columbia Records ambao iko under SonyMusic.
Yeah, moja ya record label kubwa sana.
Yeah, kubwa sana.
Yeah.
So walipenda sana story yangu kwamba mimi ni Mtanzania, nimetoka Tanzania. Afu kipindi hicho nilikuwa na miaka 21, umri mdogo, nimeenda kule simjui mtu ili tu kufanya muziki.
Yeah.
Walipenda sana hiyo story na pia na kipaji changu.
Yeah.
Lakini kikubwa ambacho kilini setback, ambayo I mean ilikuwa ya setback, ilikuwa ni nilikuwa sina content, afu nilikuwa pia sijulikani nchi nilipotoka.
Yeah.
So kwao ilikuwa ngumu sana kufanya kazi na foreigner ambaye hata huko nchini alipotoka hana fan base hata kidogo.
Hana fan base hata kidogo. Yeah.
So, lakini nilifanya nao nyimbo, wakani hook up na some of the producers, nikafanya nao kazi.
Okay.
Walitaka kuanza kubuild like a profile for me, lakini visa yangu ilikuwa hainiruhusu kukaa muda mrefu.
Oh.
Yeah, nilifanya kazi na nilitengeneza nyimbo na hii band, ni wasanii wakubwa sana Ulaya, inaitwa Noah and the Whale.
Oh, yeah.
Nilifanya nao nyimbo, niliproduce nao nyimbo na wasanii mbalimbali walio ni hook up, lakini haikuwork out mwishoni.
Okay.
Yeah.
Lakini I think huu ndo wakati sahihi pengine wa yale mashavu ambayo uliyakosa.
Yani huu ndo yeah, exactly.
Yeah. Huu ndo muda wenyewe.
Na yeah, na wananifuatilia hata kwenye mitandao, so na sasa hizi kama nilivyosema, huu ndo wakati mzuri. Sasa hizi nimeweza kuachieve quality music na nina team nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo hata wao najua sasa hizi wakiona watafurahi, wanaweza waka reach out, huwezi jua.
Okay. Safi.
Yeah.
Tunaendelea kufanya mziki, lazima kidogo kuwe kuna uwekezaji, na changamoto kwa wasanii wachanga ni kwamba budget za kushoot video, kutengeneza audio na nini. Sina wasiwasi na wewe kutokana na maisha yako. I mean, sisi ambao tunamuona nyuma ya kamera tunajua life yake ikoje. Ni familia ambayo imekuwa na kusupport kwenye hili?
Yeah, ni familia ndio, na pia mimi pia nimekuwa nikifanya sana live performances.
Okay.
So kabla sijaanza kufanya mambo ya kurekodi sijui miziki, nimekuwa nikiperform sana live hasa Zanzibar.
Yeah.
So hiyo ilikuwa ni kitu ambacho inaniingizia kipato, lakini bigger investment imetoka kwenye familia yangu, ndo wananisupport na kunisaidia.
Okay.
Yeah.
Safi. Kuna time labda ilikufikisha ukaona like siwezi kuendelea, nikate tamaa na nini kutokana na struggle. Unajua kuna mengi wanapitia wasanii ambao wanaanza muziki. Na wewe ushafikia situation hizo. La pili, ishatokea kipindi umepata changamoto ya kukataliwa na wasanii ama studios kutokana na kwamba hawakufahamu na nini?
Changamoto za kufikia mpaka wanatamani kukata tamaa, hiyo nimefikia kwa sababu pia kulingana na ndoto zangu na goals zangu, kwa sababu zilikuwa ni kubwa sana.
Yeah.
So hata ile work ambayo inatakiwa ifanyike kuachieve hivyo vitu pia ilibidi iwe kubwa. Huwezi kuwa na goals kubwa afu kazi unaofanya ni ndogo.
Yeah.
Umeelewa? So kwa sababu huu ni mwaka wangu wa 5 nafanya muziki full time. So kwa miaka yote hiyo ilifika kipindi nikawa naona kama ndo siwezi nikafikia goals zangu, maybe I have to change and be msanii wa aina fulani ambao mimi nilikuwa sitaki kuwa, unajua.
Yeah.
Na nimetokea katika familia ambayo mimi ni last born, na kaka zangu wawili walionitangulia wao kipindi hicho walikuwa ni wanafunzi wa kakangu wa kwanza alikuwa anasomea medicine, kakangu ya udaktari, and kakangu wa pili alikuwa anasomea civil engineering, ambao wote washa graduate saizi.
Yeah. Daktari.
So hiyo pia ilikuwa inanipa pressure because nilikuwa naona wao wapo on the right track. So unajua ki Africa sisi huku shule ndo the right track.
Yeah.
So yeah, so hiyo pia nayo ikawa inanipa pressure sana, unajua vitu vingi in general.
Yeah, shule ndo msingi wa maisha.
Lakini na kuhusu swali lako hilo jingine la kwamba vikwazo nilivyopata, sijafikia vikwazo vya kukataliwa na watu kufanya nao kazi.
Yeah.
Yaani kukosa studio, hapana, hizo sijapata. Nilichokipata kikubwa ni kufikia standard ya the quality of the music, the content naotaka kutengeneza. So walikuwa hawafikishi nachokitaka.
Yeah. Hawakupi kile unachokitaka. Okay.
So hiyo ndio imekuwa my biggest struggle.
Okay.
Yeah.
Bwana, anaitwa TofaJax, labda kidogo tu tuoneshe kile ambacho umekifanya kwenye Mine. Just a little bit.
Let them come and let them go like goodbye, hello. I can't lie, sometimes I feel alone, yeah. Just take your time, I'll be here, patient by the door. 'Cause when I see you, I remember all I'm waiting for. I'll be collecting all my affections till the day I'm with you, see. Or I'll be saving my sweet attention till the day I'm with you.
Bwana, hizo sauti za kufanya ladies watupe vitu kwenye stage, mnaelewa vile ambavyo wanafanyaga kina Justin Bieber. Ladies wanatoa zile nani zao afu wanarusha kwenye stage. Ndio vitu maisha ambayo pengine anaenda ku experience TofaJax. Mwanangu, najua sana unajua. Najua unafahamu kama unajua. So big shout out kwako tena once again. Labda tunawapataje wimbo wako Mine kwa mtu ambaye anataka kwenda kutazama?
Okay, so Mine kwa sasa inapatikana YouTube.
Yeah.
Na TV station yako ukiwa nyumbani, uona usisahau kuwasha TV.
Yeah. Ndio.
So unaweza ukaipata YouTube ukinisearch jina langu TofaJax, ambayo ni TofaJax, TofaJax.
Na Instagram umeweka link kwenye bio pale.
Yeah, ipo kwenye bio na kila kitu. Na tarehe 18 mwezi huu naachia EP yangu ambayo inaitwa Middle 8.
Okay.
Ina nyimbo 7 na ina nyimbo za aina zote, ina nyimbo za Kiswahili, ina nyimbo za Afrobeat, hadi nyimbo za michambo zipo.
Oh yeah. Okay. Ah, umechamba humo ndani bwana. So mchezo. Enda Instagram unatumia jina gani Instagram?
Natumia hiyo TofaJax, TOFAJAX 2.
Okay. Oh yeah. Guys, make sure unaenda kutazama huo wimbo Mine na endelea kumfuatilia TofaJax. Hopefully umeweza kuelewa talent alionayo na ana mengi pengine ya kuwaonesha wale wote ambao wanapenda kusikiliza muziki mzuri. Mimi naitwa Chris Favors, hii ni SNS. See you guys next time kwenye interview nyingine. Peace out.
Really? Like.